Augustino Lyatonga Mrema alizaliwa ilikuwa ni siku ya tarehe 31 Disemba ya mwaka 1944. Kwa hiyo ukikalculate kwa haraka haraka hivi utaona umri wake ana takribani miaka 78. Ni moja kati ya watu ambao wameweza kupita katika ofisi tofauti tofauti, lakini pia inabidi ufahamu kabisa kwamba mtu mzima Lyatonga Mrema alikuwa mwanzoni ni mtu ambaye ni kada wa CCM, lakini pia mwaka 1995 akajiunga na NCCR Mageuzi, moja kati ya vyama kimojawapo kati ya vyama vile vya upinzani hapa nchini Tanzania, na kirefu cha NCCR Mageuzi ni National Convention for Construction and Reform, alafu dash Mageuzi ambacho kilianzishwa mwaka 1992, kilianzishwa na mtu mzima ambaye anafahamika kama Emmanuel Ole Silikiwa pamoja na Mabere Marando. Na mwenyekiti wake this time around anafahamika kama James Mbatia, moja kati ya wanasiasa wa Kongo hapa Tanzania. In case you don't know, James Mbatia alizaliwa tarehe 10 Juni mwaka 1964. Lyatonga Mrema alivyotoka NCCR Mageuzi pia alijiunga na chama cha TLP ambacho kinafahamika kama Tanzania Labour Party ambacho yeye mwenyewe ndiye mwenyekiti this time around, lakini kilianzishwa na Leo Lwekamwa mwaka 1992. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kinacho trend kuhusiana na Augustino Lyatonga Mrema this time around ni ishi yake ya kutaka kuoa binti mdogo. Najua ni moja kati ya issue ambazo zimetrend sana katika mitandao ya kijamii. Nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kinaweza kuhappen kwa upande wa mtu mzima Lyatonga Mrema ambaye alizaliwa katika kijiji cha Kilalacha ambacho kiko karibu na mlima Kilimanjaro huko mkoani Kilimanjaro. Na kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba ni mwaka mmoja tu tangu Mheshimiwa Augustino Lyatonga Mrema amempoteza aliyekuwa mke wake na alizikwa katika makaburi ya familia huko Kilalacha, kama nilivyokuambia kwamba ni karibu na mlima Kilimanjaro, mlima ambao una takriban urefu wa kilomita, I mean mita za mraba 5895 ambao unapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro, ambazo ni takriban futi 19,341 kutoka usawa wa bahari. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kinaendelea ku happen this time around, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kudropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hii itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile information zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana na kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile information zote kali ambazo zinaendelea ku happen hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na as I told you before kwamba maoni yako itayadropisha hapa hapa kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. By the way, nipende kutoa shout out kwa wananchi kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love, lakini bila kuwasahau wananchi kutoka Kenya, nazungumzia 254 pia. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love. Wananchi kutoka Uganda, nazungumzia 256. Mmekuwa ni washikaji ambao mmekuwa mkishow love, na love lenu linatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kukipata kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba historia ya Mrema inaanza mwaka 1955 alipojiunga na shule ya msingi huko Moshi na akaweza kuhitimu mwaka 1963, lakini baadaye alijiunga na chuo cha St Patrick Teachers College ambacho kiko huko huko Moshi. Na pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, aliweza kuhitimu mwaka 1965. Kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho, mwaka 1968 Mrema aliweza kufanya mtihani wa Cambridge University O Level Exams na baadaye alijiunga na Kivukoni Political Education College na baadaye aliweza kurudishwa katika eneo la Marangu kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Amewahi kupata nyadhifa mbalimbali kwenye ulinzi, lakini pia na kwenye upande wa usalama.
Kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba mwaka 1974 mpaka mwaka 1980 mtu mzima Mrema alikuwa ni mwalimu wa Rural Civics. Pia kikubwa mwaka 1980 mpaka mwaka 1982 Mrema alikuwa ni teacher at National Security College kwenye chuo cha usalama. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba alikuwa Assistant Deputy for National Security in Dodoma region, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1982 mpaka mwaka 1984 alikuwa ni msaidizi katika chuo hicho, na kikubwa pia alikuwa ni Chief Deputy for National Security in Dodoma, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1983 mpaka mwaka 1984. Lakini pia kikubwa aliwahi kuwa Chief Deputy for National Security Shinyanga, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1985 mpaka mwaka 1987. Lakini pia kitu ambacho inabidi ukikumbuke ni kwamba Mrema amewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani mwaka 1990 mpaka mwaka 1994, lakini mwaka 1994 pia mpaka mwaka 1995 aliwahi kuwa waziri wa kazi, maendeleo pamoja na michezo, na kikubwa aliweza kuachana na CCM mwaka 1995 kama nilivyokuambia hapo before, na akawa amejiunga na NCCR Mageuzi, na aliweza kushinda uchaguzi huo akiwa anapambana na Mkapa kwa asilimia 27.77, na mtu ambaye alikuwa anapambana naye as I told you before kwa mwaka huo mwaka 1995 alikuwa ni Benjamin William Mkapa ambaye alizaliwa tarehe 12 Novemba mwaka 1938 na umauti ukamkuta siku ya tarehe 24 Julai mwaka 2020, ambaye pia ndiye tunamwenzi kama rais wa awamu ya tatu hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa umefika wakati wa Mrema kutaka kumchukua binti mdogo, na yeye tayari ameshasema kwamba amempata binti mdogo mweupe, na this time around anahitaji mtu wa kuwa naye karibu kwa ajili ya kuplay part ya ambayo ilikuwa inaplayiwa na mke wake ambaye umauti ulimkuta mwaka jana. Kwa hiyo tunategemea kwamba mtazamaji wetu utakuwa na maoni yako as I told you before, lakini kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media tunachukua nafasi hii kuweza kumpongeza Mheshimiwa Augustino Lyatonga Mrema, mwenyekiti wa chama cha TLP, kwa kazi ambayo amekuwa akiifanya kwa ajili ya hili taifa, lakini pia tunachukua nafasi hii kuweza kumpongeza kwa zile hatua zote ambazo amekuwa akizipiga na mpaka this time around Mwenyezi Mungu ameweza kumbariki ambaye alimtoa mke wake pia, lakini ameweza kumpatia mke mwingine. Tunaombea maisha yenye heri pamoja na fanaka Mheshimiwa Augustino Lyatonga Mrema pamoja na mke wake ambaye mwenyewe amesema ni binti mdogo alafu mweupe ambaye yeye amesharidhia kuishi naye na amesema tayari wameshaenda kwa paroko. Kwa hiyo tunategemea atakuwepo maoni tofauti tofauti. Utatudropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakumbuka kama tayari ushajiunga Metal Media na entertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. E bana, I got no more Barara can say I do say thank you. Mimi kwamba na sign out. Boom shakalaka.